Baada ya kushuhudia visa vingi zaidi vya udanganyifu kuwahi ripotiwa katika mitihani ya kitaifa mwaka jana, Waziri wa Elimu Fred Matiang'i ametangaza mabadiliko katika usimamizi wa mitihani ya kitaifa.
We will not have any social activities in schools in the third term. We also expect to have no half term.
Hatua hizo zimechukuliwa baada ya washikadau katika sekta ya elimu kutathmini ripoti kuhusu uchunguzi ulioendeshwa kubaini ni vipi wanafunzi wanafanikiwa kupata karatasi za mitihani majuma kabla ya mitihani kuanza.
Your general meetings, parents' days, mass prayers for candidates in schools are not going to happen. Any of those activities should happen before we close the second term.
I am going to lead a board that shall deliver an examination that is not leaked. That one I can tell you. You can take that to the bank.
We are set to correct the mess.
Mabadiliko zaidi ni katika usimamizi wa mitihani, Matiang'i akitangaza shughuli ya kuwakagua wasimamizi wote katika vituo vya mitihani ambao sasa watakuwa wakifanya kazi chini ya walimu wakuu.
We are not going to choose supervisors in an absent-minded way, as has happened sometimes in the past, where we do not look at the background of who the supervisors are, we do not consult TSC for the records, and we do not even look at their level of responsibility in the schools where they are coming from.
Ukaguzi huo utaanza wiki ijayo. Wazazi na wanafunzi vilevile wametakiwa kujiandaa kwa mabadiliko katika kalenda ya shule ambapo muhula wa pili umeongezwa kwa juma moja kukamilika tarehe 12 Agosti na watatu kuanza tarehe 29 Agosti hadi tarehe 29 Oktoba. Mtihani wa KCPE unatarajiwa kuanza tarehe 1 hadi tarehe 3 Novemba, huku ule wa KCSE ambao muda wake umepunguzwa kuanza tarehe 7 Novemba hadi tarehe 30 mwezi huo. Hata hivyo, maswali bado yapo kuhusu mpangilio huu mpya wa kumaliza udanganyifu katika mitihani, ikizingatiwa kuwa unaonekana kutilia maanani tu shule za bweni. Je, watakabiliana vipi na udanganyifu katika shule za kutwa? Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.